A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayk ya waliy Allah. Assalamu alayk ya hujjat Allah. Assalamu alayka ya nur Allah fi dhulumati al-ardh. Assalamu alayka ya man bada lillahi fi sha'ni. Ataituka arifan bihaqqika muadiyan li'adaik fashfa' li 'inda rabbik wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Rajabu tarehe 7 mwaka 1445 mwaka wa Kiislamu huu. Leo kwa mujibu wa historia, kwa mujibu wa tarehe, kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu ni mwezi 7 ambapo inaendana sambamba na siku ya Al-Imamu Musa Al-Kadhim, imamu wa saba katika maimamu 12 ambao ni kizazi cha mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Imamu wenyewe ni Imam Musa Al-Kadhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'ani katika surati Imrani aya ya 133 anasema wasari'u wasari'u ila maghfiratin. Mwenyezi Mungu katika surati Imrani anazungumza wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannat 'arduha as-samawat wal ardh u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wadh-dharra'i wal kadhimina al-ghayth wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulun nabiyyun karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin. Ndugu zangu, kwa mujibu wa maudhui yetu ya leo, hii aya itakuwa sambamba kabisa na kile ambacho tunachokwenda kukizungumzia leo, hasa katika siku ya Al-Imamu Musa Al-Kadhim ambao ni leo. Mwenyezi Mungu anamaanisha katika aya hii, anasema kwamba anatupa hamasa waumini kwamba tukimbilie katika maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tukimbilie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo pepo hii ukubwa wake ni ukubwa wa mbingu na ardhi, ambao pepo hii imeandaliwa kwa ajili ya muttaqina. Alladhina au muttaqina ambao yunfiquna, huwa wanatoa fi sarrai wa dharra, yani wao huwa wanatoa katika kwa siri au wanatoa katika wakati wa shida, lakini pia hata katika wakati wa raha. Walkadhimina alghaith, lakini na wale ambao wenye kuzuia hasira zao. Wala afina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu huwapenda watu ambao ni wema. Katika maudhui ya leo tutazungumzia machache yanayomhusu Al-Imamu Musa Al-Kadhim. Kwanza kabla ya yote tuweze kubainisha kitu kimoja. Al-Imamu Musa Al-Kadhim, tarehe rasmi ambayo aliozaliwa ni tarehe 7 mwezi wa Safar mwaka 124 Hijiria. Hii ndiyo tarehe rasmi ambayo Al-Imamu Musa Al-Kadhim amezaliwa na alifariki mnamo mwezi 28 Rajab mwaka 183 Hijiria katika mji wa Baghdad, na alifariki kwa kupewa sumu, ambapo kipindi chote hiki alikuwa amefungiwa jela na miongoni mwa watawala wa zama hizo ambaye alikuwa ni Haruna Rashid, mmoja katika watawala baada ya Banu Abbas, utawala wa Abbasia ukaja utawala wa kina Haruna Rashid. Huyu ni Al-Imamu Musa Al-Kadhim. Baba yake ni Al-Imamu Jafar Sadiq, ambaye tukimzungumzia Imam Jafar Sadiq ni mmoja katika maimamu wakubwa mno sana katika historia ya Kiislamu. Huwezi kuzungumzia Uislamu bila kumzungumzia Al-Imamu Jafar Sadiq, kwa sababu yeye ni miongoni mwa maimamu ambao walioanzisha na walioasisi Vyuo mbalimbali vya kuwatoa wanazuoni mbalimbali ambavyo mpaka leo hii tukisikia kuna Alimamu Shafi, Imamu Hanbali, Imamu Hanafi, maimamu wanne kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlsunnah wal Jamaa. Hawa maimamu wanne ni miongoni mwa mazao ya iliyotokana na chuo alichokuwa nacho Alimamu Jafar Sadiq. Na wanazuoni wengi sana ambao waliopita katika chuo hicho. Kwa huyu ni baba yake Alimamu Musa Al-Kadhim, lakini pia mama yake ni Hamidat binti Said Al-Maghribi. Huyu ndiye mama yake. Tukiangalia katika silsila ya hawa maimam, kila imam baba yake anakuwa ni imam, kila imam baba yake anakuwa ni imam, kuanzia Alimamu Ali bin Abi Talib akazaa watoto wawili ambao nao walikuwa ni maimam mpaka kufikia kwa maimamu hawa. Ndugu zangu, tunapozungumzia swala linalohusu Al-Imam Musa Al-Kadhim, huwa mara zote tunazungumzia mabalaa na shida ambazo alizopitia. Lakini ikiwa leo ni siku yake ya kuzungumzwa, ambapo kihistoria tunakuta kwamba ni tofauti na siku ambayo aliozaliwa. Sasa tunaweza tukajiuliza kwa nini amezaliwa mwezi Safari tarehe 7, lakini tuje tumzungumze katika siku ya tarehe 7 mwezi wa Rajab. Kwa nini? Kuna mnasaba gani au kuna kunasibiana vipi katika hizi tarehe? Wanazuoni kwa ikhtilafi zao za kisomi wameona kwamba yafaa katika mwezi wa Rajab tarehe 7 kuweza kuzungumzia mazazi ya Alimamu Musa Al-Kadhim. Na hata ukiangalia baadhi ya kalenda katika mwezi wa Safara hautakuta tarehe rasmi au mnasaba maalum ambao umewekwa rasmi kwa ajili ya kuzungumzia mazazi ya Alimamu Musa Al-Kadhim. Kwa sababu mbalimbali za kiikhtilafu za wanazuoni imepelekea mwezi 7 Rajab kuwa ni siku maalum ya kumzungumzia Alimamu Musa Al-Kadhim. Kwa hivyo tunapozungumzia swala zima la Alimamu Musa Al-Kadhim au historia nzima ya Alimamu Musa Al-Kadhim, huwa tuna bezi sana katika yale masaib ambayo aliyoyapata katika uhai wake. Moja katika maimamu ambao wamepitia kipindi kigumu sana ni Alimamu Musa Al-Kadhim. Kwanza alifiwa na baba yake angali bado ni hajawa mkubwa hivyo, lakini pia ni moja katika maimamu ambao waliopita katika kipindi kirefu cha watawala ambao hawa watawala walikuwa ni dhidi ya sera na mwongozo wa Ahlul Bait kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa viongozi na watawala hawa kila walipokuwa wakikutana na moja katika maimamu hawa walikuwa wanaonyesha taswira tofauti, lakini walikuwa wanakuja na vikwazo tofauti tofauti ili kuweza kuwabana hawa maimamu na kutoweza kufikisha yale mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyataka. Kwa sababu maimamu hawa ilikuwa, kwa sababu ni kizazi cha Mtume Muhammad taban, ilikuwa kila wanapoachiwa fursa basi walikuwa wanaiathiri kwa tabia zao ambazo zilizokuwa ni nzuri, lakini pia wanaathiri kwa elimu zao ambazo zilikuwa ni elimu ambayo ni pana zaidi na zimeingia ndani zaidi na mambo mengine sana. Kwa hawa walikuwa wanaweza kuathiri jamii kwa muda mchache sana. Kwa hivyo hawa watawala ikawa inafikia hatua kwamba wanarithishana kwamba unachukua kiti hiki, lakini angalia ishi na hawa watu kwa sampuli hivi. Kwa hivyo maimamu wengi walifungwa sana jela, lakini pia kuna maimamu wengi waliuliwa sana kwa sumu, wengine waliuliwa kwa panga. Yote haya ni kuonyesha kwamba wanaenda dhidi na ule mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika sifa za imamu huyu, imamu wetu wa saba, al-Imamu Musa al-Kadhim, ni anaitwa Al-Abdu Salih, ni mja mwema kwa sababu ya matendo ambao aliyokuwa anayafanya katika uhai wake, alifanikiwa kuitwa kwa neno au jina la mja mwema. Lakini pia alitambulikana kwa jina la Babul Hawaij. Babul Hawaij kwa maana ya kwamba Hakuna mtu ambaye aliyekuwa akienda kwa Al-Imamu Musa Al-Kadhim na kutaka kuombewa dua kwa Mwenyezi Mungu na akatawasal na Al-Imamu Musa Al-Kadhim, dua yake ikashindwa kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu walikuwa Al-Imamu Musa Al-Kadhim ndio kimbilio lao, wakiwa na shida basi walikuwa wanaenda kwao. Na mpaka leo ukienda katika mji wa Baghdad, Al-Kadhimaini pale kuna watu wengi ambao wanaoenda katika mwezi wa Rajab huu, wanaenda katika kuzuru kaburi la Al-Imam Musa Al-Kadhim na kuomba shida zao pale. Hii ni moja katika sira za Waislamu kwamba wao huwa wanatawasal kwa wale watu ambao waliokuwa ni wema zaidi. Wapo ambao walikuwa wanatawasal na mitume, wapo watu ambao walikuwa wanatawasal na zile alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapo watu ambao wanatawasal na kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani. Mtu anatawasal kwamba Mwenyezi Mungu kupitia kitabu hiki naomba unitatulie jambo hili na hili. Haya ni moja katika majina ya Al-Imam Musa Al-Kadhim. Lakini leo tutosheke na jina la mwisho hili ambalo jina hili ndiyo maarufu ambapo wengi tunamtambua kwa jina hili, anaitwa Al-Kadhim, ni mtu mwenye kumiliki au mwenye kuzuia hasira zake. Kwa nini? Kutokana na mabaya na maudhi mengi ambao aliyofanyiwa na watawala wake akiwemo Harun ar-Rashid. Mwenyezi Mungu kupitia sura au kupitia Qur'ani katika surati Imrani aya 134 anazungumza kuisifu hii sifa ya kudhibiti hasira. Anasema kwamba enyi waja, kimbilieni katika maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pepo yake, ambayo pepo yake hii ni kubwa, upana wa ardhi na mbingu, lakini pepo hii imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarra, ambao watu hawa wanatoa mali zao. Lakini pia walkadhimina alghaith, na watu hawa miongoni mwa sifa muhimu sana ambazo wamesifika nazo ni kuzuia hasira zao. Hakuna kitu kikubwa sana kwa mwanadamu kama kuzuia hasira. Tambua, unapofanya maamuzi siku zote yanayotokana na hasira, basi maamuzi haya mara nyingi huwa yanakuwa hayana busara. Na hata ukiangalia katika historia, moja katika mababu zake Al-Imam Musa Al-Kadhim, tukisema tumsome Al-Imam Ali bin Abi Talib, tunamkuta kwamba alikuwa akiwa vitani ameshamweka adui chini, anaweza kumuua wakati wote, lakini akawa hawezi kumuua muda ule, anasubiri mpaka hasira zake zipungue. Akiwemo Amr bin Abdul Wud pindi alipokutana alimamu katika vita, baada ya kuwekwa chini, Al-Imamu Ali akawa amesubiri hasira zake zipungue ndio amue. Kwa hivyo moja katika mambo muhimu ambayo tunaweza tukajifunza kutoka kwa Al-Imamu Musa Al-Kadhim ni kuzuia hasira zetu pindi tunapokuwa tunataka kufanya maamuzi. Maamuzi ambayo yanatokana na hasira siku zote yanakuwa ni maamuzi hayana busara. Subiri hasira zako zipungue ndio utoe maamuzi yako. Wengi huwa wanaharibu sana maisha yao, wengi huwa wanaharibu sana ndoa zao kwa sababu ya kufanya maamuzi ambayo maamuzi haya yanatokana na hasira. Umeudhiwa na mke wako, isiwe pale pale tu basi unatoa maamuzi. Hapana, subiri, kaa chini, kunywa maji, tia udhu, swali rakaa mbili, kisha baadaye ndio unakuja kutoa maamuzi. Maamuzi haya yatakuwa ni ya busara. Tuna mengi ya kuelezea katika siku kama ya leo, siku ambayo ni maalum kwa ajili ya kuelezea wasifu na mazuri ambayo aliyofanya Al-Imam Musa Al-Kadhim, lakini kwa haya ya tutosha zaidi, tutosheke na jambo la mwisho ambalo uendapo unapopata nafasi ya kufika katika kaburi la Al-Imam Musa Al-Kadhim, unashauriwa kumsalimia na kusoma ziara maarufu ambayo ni haswa kwa ajili ya imamu huyu, ambao ziara hii tulifundishwa na moja katika maimamu ambaye ni Abul Hasan, akisema kwamba ukifika katika mji wa Baghdad, sehemu ambayo kuna makbar ya Imamu Musa Al-Kadhim, basi unaomba usome maneno haya. Akasema, assalamu alayka ya wali Allah, salam za Mwenyezi Mungu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe Ewe walii wa Mwenyezi Mungu. Alimamu Musa al-Kadhim ni walii wa Mwenyezi Mungu, ameshushwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwaongoza watu, kuwaelekeza watu mambo yaliyo mazuri. Assalamu alayka ya hujjatallah, amani iwe juu yako ewe hoja ya Mwenyezi Mungu. Yani kwa maana ya kwamba Al-Imamu Musa al-Kadhim ni hoja kwa atakayemfuata siku ya Kiyama. Utakapoambiwa kwa nini umefanya hivi, unaweza ukasimamisha hoja kwamba mimi nimefanya hivi kulingana na mafunzo niliyopata kutoka kwa Al-Imamu Musa al-Kadhim, akiwa yeye ni moja katika kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliorithishwa elimu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Al-Imamu Musa al-Kadhim ni hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alayka ya nur Allah fi dhulumati al-ardh, amani iwe juu yako ewe nuru ya Mwenyezi Mungu katika kiza ya ardhi. Katika panapokuwa na kiza, basi Al-Imamu Musa al-Kadhim yeye ni nuru. Lakini assalamu alaik ya man bada lillahi fi sha'ni, amani iwe juu yako ewe ambaye uliyedhihirisha sha'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Musa al-Kadhim kupitia matendo yake mazuri, kupitia kuzuia hasira zake, kupitia subira yake, kupitia uvumilivu wake, ameonyesha sha'ani ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ni mtu mwenye kutuvumilia sana, ni mtu mwenye kutuasa kuwa na subira na uvumilivu katika mabalaa yanayopatikana katika ardhi. Ataituka arifan bihaqika, utakapofika katika mji wa Baghdad, ukiwa katika sehemu aliyozikwa Al-Imam Musa al-Kadhim, basi zungumza maneno haya kwamba ataituka arifan, nimekuja kwako nikiwa ninatambua kabisa bihaqika, natambua kwamba wewe una haki, umeuliwa hali ya kuwa ulikuwa na haki, umefungwa jela hali ya kuwa ulikuwa na haki. Muadian liadaika, na nikija nimekuja kwako nikiwa nina uadui na wale ambao watakaokuwekea wewe uadui. Fashfa ali inda rabbika, basi naomba uniombee shifa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya haya kwa sababu ni tawassulan, tunafanya tawassul kwa maimamu hawa watuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao wakinyanyua mikono dua zao ni zenye kujibiwa haraka sana. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo mwezi 7 Rajab mwaka 1445 ni siku maalum ambayo ni maalum kwa ajili ya Al-Imamu Musa al-Kadhim. Al-Imam Musa al-Kadhim ni imamu wa 7 katika maimamu 12 ambao aliotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hadithi anasema aimmati min ba'di 12, kwamba maimamu baada yangu mimi ni 12, kulluhum min Quraish, na wote wanatokana na kabila la Makuraish au ukoo wa Mquraish. Hii ni siku maalum ya kuzungumzia mazazi ya al-Imam Musa al-Kadhim. Assalamu alayka ya waliy Allah, assalamu alayka ya hujjat Allah wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.